Tutaheshimu tupate maombi ya kufungua. Asante.
Kwa maombi.
Ruto! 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 Ruto tano tena.
Kwa hivyo mimi nataka niunge rais mkono na nihakikishe ya kwamba sisi tunasimama na yeye kuhakikisha ya kwamba anachukua muhula wa pili ili aweze kukamilisha kazi ambaye alianzisha. Mheshimiwa Raila anaenda katika kura ya AU Saturday ijayo. Mimi nataka tusimame na yeye katika maombi kwa sababu Raila akichukua kiti ya AU inamaanisha ya kwamba Kenya inaongoza Afrika mzima. Kwa hivyo sisi tumuombee wakati anaenda kule aende kupata ushindi, na sisi tukibaki hapa tuendelee kushika Mheshimiwa William Ruto mkono aweze kusonga mbele. Tutasaidia William Ruto. Na hii wale mikora, wale wapinzani ambao hawana sera na ajenda wameanza kuipoliticize, wanasema ni kwamba Mheshimiwa William Ruto anataka kutumia jambo hilo kuweza kuandikisha watu kutoka nje kurejesta kura. Tunataka tuwaambie washindwe, kwa sababu sehemu hii yetu, Kenya hii yetu iko na mipaka mingi. Sisi tuna boda Tanzania, tuna boda Uganda, tuna boda Ethiopia, tuna boda Somalia, na wale watu wetu ambao wako katika mpaka hiyo wamekuwa wakizuiliwa na serikali zilizopita kwamba hawawezi andikisha vitambulisho kwa sababu wao ni watu wa kutoka nje. Mimi nataka niambie rais, tutamuunga mkono watu waanze kurejesta vitambulisho katika mipaka yetu ili tuhakikishe ya kwamba jamii zetu zinachukuliwa kuwa sawa ndani ya Kenya yetu hii.
Hii kiti imeletwa karibu na sisi na iko hapa Sugoi. Kazi yetu sasa ni kuvuta kiti itoke Sugoi ifike hapa Western. Na lazima tukue pamoja ndio tuweze kuvuta hiyo kiti kuje hapa. Kwa hivyo tusupport viongozi wetu wakiwemo Speaker Wetangula, Musalia Mudavadi, Oparanya amejiunga na sisi ili tuvute hii tulete hapa, na ukabila tukatae kabisa. Na marafiki ya kwanza inatakana tutengeneze ni hii jamii yetu ya Kalenjin hapa.
The Somali community are Kenyans who deserve to be respected. Na tunasema wakipatiwa vitambulisho wafuate sheria ile ya Kenya ya kawaida ya kutoa stakabadhi na chifu anatia sahihi, unapata kitambulisho na kusonga mbele. Naibu rais ambayo tulipeleka nyumbani awache kueneza ukabila. Wakati alikuwa anaunda serikali, nimemsikia juzi kwa redio anasema ati sisi jamii ya Waluhya ati hatuna mawaziri ya kutosha. Sasa amekuwa mzuri baada ya kufukuzwa. Wakati serikali ilikuwa inaundwa kwa jamii yake peke yake kulikuwa na mawaziri karibu 8. Mbona hakupinga aseme wasichaguliwe mpaka Waluhya wachaguliwe?
Hii Kenya iko mahali pazuri kupitia kwa zile jitihada ambazo Rais wetu William Ruto ameziweka kuhakikisha anaunganisha jamii zote za Kenya ili sisi wote kama wana Kenya tupate maendeleo katika kila sehemu, tupate nafasi za kikazi na kibiashara bila kuzingatia misingi ya kikabila. Juzi mliona kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa makamu wa rais akapewa nafasi ya kuwa second in command kwa miaka 2. Ukimuuliza ni mambo gani alitendea Wakenya kwa huo muhula wa miaka 2 alikuwa pale afisini, hana lolote la kuonyesha Wanakenya. Mambo yake ilikuwa tu ni mitego na ukabila na ubadhirifu wa mali ya umma.
Unapata anaangalia kwamba maendeleo yote anataka apeleke katika sehemu moja, alafu anaita hiyo sehemu Mlima. Na mimi nakuuliza ndugu yangu, hao watu unaita Mlima, hii watu wako katika sehemu zote za Kenya. Ukifinya maendeleo sehemu moja, pia unafinya ndugu zako katika hiyo sehemu. Kama kuna mtu ambaye hafai aongee ukabila hata siku moja, ni mtu ya Mlima. Sababu hata hapa najua Wakikuyu wako. Ukienda kule Kakamega Wakikuyu wako. Ukinyima maendeleo hizo sehemu, si unawaumiza pia wao? Kwa hivyo lazima tujiangalie na lazima tushtumu mambo ya ukabila katika jamhuri yetu ya Kenya. Na sisi tuliwapa heshima.
Mwaka wa 2002 tulichagua kiongozi kutoka kwa mlima. Mwaka wa 2007 tukachagua kiongozi kutoka wapi? Si kwa mlima. 2013 tukapeleka wapi? 2017 tukapeleka wapi? Sasa ikiteremuka hivi ikuja Rift Valley, ndio sisi pia watu ya Western tuitegee, wanaanza kupiga nduru. Lakini si wote. Huyo jamaa mmoja ambaye anataka kupoteza jamii yote na kuanza kugonganisha watu ya mlima na majamii mengine Kenya, tunamwambia ashindwe.
Kila Mkenya aweze kujisikia kuwa raia wa kawaida. Ndipo rais amesema ukipata mtoto wa kutoka kule Busia akiwa Mombasa, anaambiwa lazima arudi Busia ndipo aweze kupata kitambulisho. Na hayo ndio baadhi ya maneno tunaweza kuangazia. Ni lazima tukubali ile njia rais amechukua ni ile ya kumaliza na kurekebisha yale mambo serikali iliyopita ilikuwa imeharibu.
Magharibi tumekataa, tumesema tutatembea njia moja. Watu wa Hamisi tutatembea njia moja. Wewe umekuja kama John the Baptist. Enda ambia rais, watu wa Vihiga County wanataka a mother of all prayers. Rais mwenyewe akuje, tutengeneze maombi hapa kubwa, watu wote wakuje. Mimi nataka kushukuru rais. Amefanya jambo kubwa, amesema watu wetu wapate vitambulisho. Kuna bibi zetu kutoka Uganda hawana vitambulisho. Rais, extend that. Vijana wetu wameoa hapa Uganda, hao wamama wapate vitambulisho, wajulikane ni wa Kenya.
Ndio anaanza kukumbuka kusema iko mahali inaitwa fulani. Yeye hakutaja mabarabara hizi. Wakati huu ndio anaanza kuita maredio kutaja mabarabara. Mimi nataka kumwambia ya kwamba wakati huu, this time, sisi hapa Kakamega wote tumeungana, tumesema hakuna nafasi ya kufikiria tena, na uhusiano wetu na kiongozi ni kazi. Sisi akitupa barabara, atupe stima, atupe maji, vile amesema hapa Vihiga tuone granite factory ikiendelea. Hapa Ikolomani karibu na mpaka wenu hapa kuna gold refinery inaendelea. Tutakuwa na sababu ya kuangalia mahali pengine. Ya mwisho, mimi nataka kuombea kiongozi wangu wa Azimio Raila Amolo Odinga. Tunakapokwenda kwa kura, sisi wote tumuombee apite kura, hata sisi Kenya tuwe na kiongozi wetu anaongoza Afrika.
Umezoea mkisema baba ameibiwa, mimi mwenyewe nitakuwa agent ya baba kule Addis. Mimi nitakuwa agent ya baba kule Addis. Nitaenda kuchunga kura ya baba na kuhakikisha kwamba baba Raila Amolo Odinga ameenda AU. Tubaki sasa na baba moja, baba wa taifa, Baba William Samoei. William Samoei. Ule baba akuwe baba ya Afrika, ya mapresident wote 52. Hii shida tuko nayo Kongo, Raila atatatua, wakati William Ruto anatatua hii shida zingine local ambayo tuko nayo hapa Kenya. And we want to ask all of us to move mbele pote pamoja na rais wetu William Ruto kwa kuleta Kenya pamoja, kwa kuleta nchi yetu pamoja. Na msitishike na ile watu wanaongea. Wanasema wameungana, sijui watu watatu, wanne. Hata kondoo ikiungana itafukuza simba? Hata ukikutanisha kondoo 1000 itafukuza simba? Ile ni kondoo, tutakula moja moja. Rais wetu William Ruto aendelee kufanyia kazi Jamhuri ya Kenya, aungane na wale viongozi wengine wote. Mtoto mwenye amezaliwa Wajir na mtoto mwenye amezaliwa Vihiga na mwenye amezaliwa Mogotio ako na haki ya kupata identity card na services ya Kenya kama mtoto mwenye anatoka Mombasa, mwenye anatoka Kisumu na mwenye anatoka kule kwa Ichung'wah Kikuyu, ili Kenya tuweze kukua Kenya moja sisi wote. Unapata kiongozi who believe in a xenophobic discrimination of other people at the expense of other people. We want to tell them that criminals are anywhere. Terrorists are anywhere. Terrorist wa mwisho Alikuwa anaitwa Bwire, he was not Muhammad or whatever. Kuna Kipchumba terrorist, kuna Kibet, kuna Kamau, sababu terrorism is a act of evil spirit, it's not the act of the nationality or a tribe or community. Hii Kenya yetu tunatoka pale Kapchorwa, kuna Wakalenjin wengi sana wako Kapchorwa. Hapa Uganda kuna Waluhya wengi sana. Hapa ukivuka Lake Victoria kuna Wajaluo wengi. It doesn't mean that it affects the stability and the security of this nation when those people are included in moving forward as a country. No one is advocating for any criminal to be served, but we are saying that all part of Kenya deserve to be served well. Sababu many people believe that you should lead in exclusion of other parts of the country and other places in this region. And we want to thank the president kwa kuleta hii Kenya yetu pamoja na kuwajali Wakenya pasipo na upande, bonde, milima ama maji ama popote vile.
Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile amri alitoa akiwa Garissa Northeastern kwamba watu wapewe vitambulisho bila kuweka masharti mengi. Sisi pia kama watu ya Western Kenya, we are going to be beneficiaries of that directive, kwa sababu natoka Bungoma, natoka Busia na kule hata upande wa Siaya kuna watu wengi ambao walikuwa waweze kupata vitambulisho, na unaona hao wamepaniki kwa sababu wanajua Northeastern ikipata vitambulisho, sisi pia Western tupate vitambulisho. I can assure you that Western Kenya tutakuwa namba moja katika census ile inakuja, and numbers count. Sisi watu ya Western, siasa ya Kenya ile ya 2027 itakuwa hapa Western. Kama hamjui, itakuwa hapa Western kwa sababu we have numbers na lazima tujipange. My appeal to you people, lazima tujipange, tuwe united, tuwe kitu kimoja. Hapo ndio tutakuwa na nafasi katika hii serikali ambayo inakuja. Na watu wanaongelea huku chini, kura ni nyinyi, kura iko hapa. Wale wanazungumza hawana kura, wale watu wanapiga kura ni hawa wananchi ambao wamekaa hapa. Na mimi niliwaambia inzi ni lazima akufe, lakini nategemea anakufa namna gani. Inzi ile refu inakufia kwa maziwa, inzi ile jinga inakufia kwa choo. Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa. This Western is going to be a game changer katika siasa ile ambayo inakuja. Kwa hivyo tujiandikishe. Mimi nina bahati kwa sababu nimetumwa na Mheshimiwa Rais na wao viongozi wote wameongea hapa, ma MCAs, ma speakers na MPs na wote tukiunite, Western is going to be the game changer come 2027. And that's I want to appeal to you. Sisi kama magavana tayari tumeshikana, tunatembea kwa pamoja, tunataka ma senators, wabunge na viongozi wengine wote wakuje tuungane. Kweli mimi mkifikiria tunaombea of course mheshimiwa, hata mimi nitakuwa Ethiopia kusindikiza baba aweze kupata hiyo kiti. Mimi ninaenda pia. Sisi tumefanya kazi na Mheshimiwa Ruto kwa ukaribu sana. Hata ukisoma gazeti ya leo Standard, nimeandika story hapo. Ruto siasa haijaanza, wacha ianze ndio mtajua vile Ruto yuko, vile anapanga siasa. Hii saa hii ni kuonjo kionjo tu, watu wanaongea, watu wanaungana, wanaweza kuungana wote. Na wengine sasa, unajua mimi hata tunajuana vizuri sana. Tumekuwa na radio inaitwa Sulwe, tumekuwa na radio inaitwa Vuga, tumekuwa na radio za huku Western. Sijawahi kusikia wakiongea na watu ya Western kupitia kwa hiyo radio. Wamejua jana kwamba iko Sulwe. Yesu Kristo alikuwa na wafuasi 12 peke yao na wakaeneza Injili, lakini nyinyi tuko zaidi ya watu 3,000 hapa. Injili ya Mheshimiwa Ruto itatushinda?